Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika kapu la habari. Leo hii utakuwa nami Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na hapo baadaye nitakujuza tutakuwa na nani katika habari za kimataifa. Lakini kabla yote mtazamaji, tuanze na mukhtasari wa yale nitakayo kuwasilishia siku hii ya leo. Serikali ya wataka wafanyabiashara kutopandisha bei ya vyakula kiholela katika msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waislamu kitongoji cha Zoka wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani waomba kushikwa mkono katika ujenzi wa msikiti na madarasa. Na katika habari za kimataifa, hali ya wasiwasi yashuhudiwa kuendelea utekelezwaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza baada ya Israel na Hamas kutishia kujiondoa kwenye mpango huo. Na mtazamaji, hivi sasa moja kwa moja tulianze kapu la habari kitaifa na tunaanzia huko jijini Dodoma. Ikiwa zimesalia siku 14 ama 15 kuelekea mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, serikali imetoa rai kwa wafanyabiashara wote nchini kutotumia fursa hiyo kupandisha bei za vyakula kiholela wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Rajab Shaban Matuga anakuja na undani wa taarifa hii.
Akisoma hotuba ya kuahirisha mkutano wa 18 wa bunge la 12 bungeni jijini Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wafanyabiashara kushiriki ibada ya funga kwa kurahisisha upatikanaji wa bidhaa muhimu wakati wote wa mfungo.
Kipekee nawatakia waumini wa Kiislamu maandalizi ya mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na waumini wa Kikristo maandalizi ya mfungo mwema wa Kwaresma. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hizo zote ni ibada muhimu kwa waumini wa madhehebu yote ya dini, nitoe rai kwa wafanyabiashara wote nchini kutopandisha bei za vyakula kiholela. Wafanyabiashara wote mtambue ya kwamba mchango wenu ni muhimu katika kufanikisha ibada hizi, na ninawasihi sana, endeleeni kushiriki katika ibada hizo kwa kurahisisha upatikanaji wa bidhaa muhimu wakati wote wa mfungo.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hali ya uzalishaji na upatikanaji wa chakula nchini imeendelea kuimarika, ambapo katika msimu wa 2023-2024 uzalishaji wa mazao ya chakula ulifikia tani milioni 22.8.
Kwa kuzingatia uzalishaji huo na mahitaji ya chakula cha tani milioni 17.7 kwa mwaka 2024-2025, nchi itakuwa na utoshelevu wa chakula wa asilimia 128. Hadi kufikia tarehe 31 Januari 2025, wakala imehifadhi jumla tani 776,000 za nafaka katika ghala za wakala zilizopo kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika msimu huu wa mwaka 2024 tunaingia kwenye msimu wa kilimo. Serikali imeendelea kutekeleza mpango wa utoaji wa ruzuku ya mbolea, mbegu bora na viuatilifu. Lengo la utoaji wa ruzuku hiyo ni kupunguza gharama za mkulima ili kuongeza uzalishaji na tija katika kilimo. Nataka tuimarishe usalama wa chakula, lakini pia kuongeza upatikanaji wa malighafi za viwandani.
Aidha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezielekeza mamlaka za mikoa, halmashauri na taasisi za elimu nchini kusimamia kikamilifu utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 kwa ufanisi kulingana na majukumu yao.
Nitoe wito kwa wadau wote wa elimu ikiwemo sekta binafsi kushiriki kamilifu katika utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023.
ambayo ilianza kutekelezwa Januari 2024. Ili kufanikisha utekelezaji wa sera ya mitaala iliyoboreshwa, ninazielekeza mamlaka za mikoa, halmashauri na taasisi za elimu hapa nchini zijipange vizuri katika kuwezesha utekelezaji huo kwa ufanisi wa sera na mitaala hiyo kulingana na majukumu yao. Aidha, halmashauri ziweke kipaumbele katika kuanzisha na kuendesha shule za amali. Lengo ni kuwawezesha vijana wengi wapate ujuzi wa kujiajiri au kuajiri na hatimaye kuchangia katika maendeleo ya taifa letu.
Bunge limeahirishwa hadi siku ya Jumanne ya tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2025.
Naam, shukran sana Rajab Shaaban Matuga kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko jijini Dodoma ama Idodomia. Na hivi sasa mtazamaji, tuelekee huko mkoani Pwani ambako Waislamu na wakazi wa kitongoji na kijiji cha Kwazoka, kata ya Vigwaza Kwazoka, halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani wameomba Waislamu wadhamini na wahisani kuwashika mkono kuwasaidia kukamilisha ujenzi wa msikiti ili waweze kuondokana na adha inayowakabili hivi sasa, hatua wanayolazimika kutekeleza ibada zao katika jengo la wazi. Taarifa yake Abdullah Matotola inaletwa kwako naye Abdulhamid Shaban.
Hii ndiyo sehemu wanaotumia Waislamu wanaoishi kitongoji cha Kwazoka, halmashauri ya wilaya Chalinze mkoani Pwani kutekeleza ibada zao za kila siku ikiwemo swala tano.
Tunaswali katika jua na mvua, lakini kwa sababu watu wanapenda ibada tumeamua kufanya hivyo kutokana na hali yetu tuliokuwa nayo.
Hatuna mwalimu wa kusema ana chuo anafundisha, kwa hiyo tuna shida sana. Huyo shehe mpaka atoke kwake Ruvu aje huku kwetu, na anatusaidia sana, ndio tunamshukuru huyu baba.
Kutokana na adha hizo zimewalazimu kujitokeza mbele ya kamera za Mahaasin TV kuwaomba Waislamu wahisani na wadau kuwashika mkono ili waweze kupata msikiti utakaorahisisha utekelezaji wao wa ibada hasa katika kipindi hiki kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa waumini wenzetu, Waislamu wenzetu walikuwepo duniani kote, tunawaomba wachangie kile walichokuwa nacho, na sisi tuswali katika kufanya ibada katika sehemu nzuri. Msikiti wetu umeanza sasa hivi tuna mwaka 5, lakini kadiri tunavyojitahidi hapo tulipofikia nguvu imetuishia. Ndio maana tukasimama leo tunaomba misaada kwa Watanzania wenzetu, Waislamu wenzetu. Hatuna choo, hatuna madrasa, hatuna nyumba ya mwalimu. Hivi mnavyotuona, imamu wetu ni kwa mchukua tu, kwa sababu na yeye mpenda ibada, ndio maana tunakuwa naye hapa.
Sasa sisi hapa tumekwama na tunaomba msaada kwenu nyinyi wahisani, na sisi tupate mahala pa kuswalia, tupate maji, tupate nyumba ya mwalimu, tupate darasa. Watoto wako wengi lakini wanahangaika mahala pa kusomea hawana.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kwazoka Haitham Rashid ameungana na wananchi wake kuwaomba Waislamu kuwashika mkono katika ujenzi wa msikiti huo, madrasa na huduma nyingine muhimu ikiwemo upatikanaji wa maji safi na salama.
Kama unavyoona msikiti hali halisi ilivyokuwa hapa, kwa kule nyuma umebomoka. Kwa hiyo tunaomba wahisani watusaidie ili mradi na sisi tuweze kupata pa kusalia hapa. Na sisi na mimi nasibisha kwamba katika msikiti upo katika kitongoji changu cha Kwazoka, kijiji cha Kwazoka, kata ya Vigwaza, wilaya ya Chalinze. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana ni msaada mtusaidie. Mimi kama mtu wa serikali pia naombea msikiti kwa sababu pia unanigusa na Muislamu pia. Kwa hiyo nilikuwa naomba hilo mtusaidie sana.
Watoto wapate hata chuo, ili mradi tupate madarasa ya watoto wasome wawe na maadili kama vijiji vingine au vitongoji vingine. Sisi hapa tuna adhabu kubwa sana. Watoto wakirudi shule basi wanacheza tu mtaani, hakuna sehemu ya kujifunzia.
Namshukuru sana Abdullah Matotola kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Pwani iliyosimuliwa kwako naye Abdulhamid Shaban. Mtazamaji, hivi sasa tuelekee huko mkoani Tanga ambako wakazi wa halmashauri ya jiji la Tanga wameeleza kuridhishwa na maendeleo ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, wakiwahimiza wananchi wenzao ambao wanastahili kujitokeza mapema ili kuepukana na usumbufu wa hapo baadaye. Hilal Sefuriama anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Wakizungumzia zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lililoanza Alhamisi ya Februari 13 kwa mikoa ya Pwani na Tanga na kukamilika Februari 19, baadhi ya wakazi wa jijini Tanga wamefurahishwa na namna zoezi linavyofanyika.
Ni muda mrefu vitambulisho havijatengezwa na watu wengi wamepoteza. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata tume huru na kila wananchi wamejitokeza ili kuandikisha na kutoa taarifa zao. Ni washauri wananchi ambao bado Waje, muda ni huu. Ilikuwa tunakaa maskani tunalalamika kwamba vitambulisho vimepotea, taarifa zimekosewa, majina yako tofauti. Huu ndio wakati wake, waje watoe taarifa zao. Kama mimi ilikuwa taarifa zangu zimekaa vibaya, lakini tayari nisharekebisha taarifa zangu na furahi.
Zoezi linaenda vizuri. Kikubwa tunachoomba wananchi wenzetu, tujitokezeni kwa wingi ili twende tukajiandikishe, kwa sababu utapokujiandikisha ndio utakapopata, utamchagua kiongozi unayempenda. Isitokee tu mitaani kwamba fulani afai, fulani afai, lakini utakapojiandikisha kwa wingi tutamchagua, tutapata rais tunayempenda, tutapata mbunge tunayempenda, tutapata diwani tunayempenda.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Rufani Jacob Mwambegele ametembelea baadhi ya vituo vya uandikishaji wapiga kura katika halmashauri ya jiji la Tanga na kutoa tathmini yake kwa siku ya kwanza ya uboreshaji huo.
Wananchi wamejitokeza wengi sana katika kuboresha taarifa zao, na aidha mawakala wa vyama wapo kwenye vituo kushuhudia zoezi hili linavyoendelea. Nimeshuhudia mawakala wa vyama vya CCM, ADC, NCCR, Mageuzi na CUF. Nilivyoona ni kwamba wananchi wana mwamko wa kuja kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Aidha, Jaji Mwambegele ametoa wito kwa wananchi wenye sifa kwa mikoa ya Pwani na Tanga inayotekeleza zoezi hilo kwa sasa kujitokeza kujiandikisha na kuboresha taarifa zao kwa siku za awali ili kuepuka msongamano hapo baadaye.
Nataka nisisitize tu wananchi, nimeshuhudia kuna baadhi wananchi wamekuja kupata vitambulisho vipya, lakini vitambulisho vile vya awali havina matatizo yoyote. Kwa hiyo nimesisitiza kwamba wananchi waulizwe kwamba kinachowaleta pale ni nini, kama unakuja kujiandikisha kama mpiga kura mpya kwenye daftari au ni wa zamani, kama kitambulisho chako kina matatizo au la. Kama kitambulisho chako cha ulichokitumia mwaka 2020 au 2015 hakina matatizo, zoezi hili halikuhusu.
Mzunguko wa 11 wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura umeanza Februari 13, utadumu hadi Februari 19, ikiwa ni zoezi la siku 7 likifanyika katika mikoa ya Pwani na Tanga. Vituo vinafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 jioni, kauli mbiu ikisisitiza kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora.
Naam, shukran sana Hilal Seif Riami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Tanga. Mtazamaji, hivi sasa tuelekee huko mkoani Tabora ambako serikali ya wilaya ya Igunga mkoani Tabora imesema itachukua hatua kali za kisheria kwa wazazi na walezi ambao watoto wao wanashindwa kuripoti shuleni hadi ifikapo mwishoni mwa mwezi huu wa pili 2025. Saad Suleiman anakuja na undani wa taarifa hii.
Akitangaza kuanza kwa zoezi maalum kuwasaka wanafunzi ambao hawataripoti shuleni hadi ifikapo tarehe mosi ya mwezi wa tatu, mkuu wa wilaya ya Igunga Bi Sauda Mtondoo ametumia kikao cha baraza kilichoketi kupitisha rasimu ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Amewataka viongozi kuhakikisha watoto wanaripoti shuleni.
Tutakuwa tunatenga fedha, tunatengeneza miundombinu, lakini kama wanafunzi hawapelekwi shuleni, haya tunayoyafanya yatakuwa ni bure. Tumetoa muda wa kutosha, kwa hiyo mpaka kufikia tarehe 28 ya mwezi huu watoto wote tunatamani wawepo shuleni. Kinyume na hapo, tutakapoanza tarehe 1 mwezi wa 3 tutaanza operesheni maalum na kuchukua hatua kwa wale ambao watakiuka utaratibu huo. Sasa itakapofika katika maeneo yetu tusije tukaenda kulaumiana.
Kupitia kikao hicho, baraza la madiwani ya halmashauri ya wilaya ya Igunga limepitisha rasimu ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2025-2026 kiasi cha shilingi bilioni 53.
Hadi leo tumepitisha hii bajeti ambayo ina bilioni 53. Mimi nikupongeze sana hii bajeti kama ulivyoipokea. Naomba uisimamie hivyo hivyo tulivyokubaliana. Bajeti yetu inakuwa haina kelele, tunatekeleza, tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi sana Kupitia miradi. Tunampongeza Mheshimiwa Rais, anatusaidia sana, na ndio maana kila kijiji kuna mradi, kila kitongoji kuna mradi. Na sisi halmashauri ni jukumu letu kwamba 40% tunaitenga, tunaipeleka kwenye miradi yetu ili sasa kuunga juhudi za serikali.
Rasimu ya bajeti hiyo imetajwa kwenda kuimarisha shughuli za utawala bora, mafunzo kwa watumishi, kuboresha miundombinu ya huduma za afya na elimu, kuimarisha usafi wa mazingira, kuwezesha wananchi kiuchumi, kupima na kumilikisha maeneo ya umma na kuimarisha uzalishaji wa pamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokea maelekezo yote na ushauri wote ambao umetolewa katika kikao hiki kuhakikisha ya kwamba tunakwenda kuboresha bajeti hii ambayo inakwenda kutatua changamoto mbalimbali zilizopo kwa wananchi wenzetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nihakikishie baraza kwamba bajeti ya Kishikwambi imezingatiwa na itakuwepo kwa utekelezaji mwaka 25/26.
Mkuu wa wilaya, tuseme ili sisi umetutuma, tukitoka hapa leo tutaenda kulifanyia kazi kwa maana kubwa sana ya kwamba tungependa watoto hao waende mashuleni kwa hiari pasipo na kashikashi, na mwisho wa siku matarajio ya wilaya na mkoa wetu na taifa kwa ujumla yaende kama tulivyopanga.
Namshukuru sana Saad Suleiman kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Tanga. Mtazamaji, hivi sasa tuelekee huko mkoani Katavi ambako wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA katika wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wametengewa fedha kiasi cha shilingi bilioni 2 ili kutekeleza ujenzi wa barabara za majalila kwa kiwango cha lami, ikiwemo barabara ya makao makuu inayolenga kuunganisha mawasiliano ya barabara kati ya eneo la utawala na wananchi. Taarifa zaidi naye Idi Mumba.
Akitoa taarifa ya ujenzi wa barabara mbele ya mkuu wa wilaya, meneja wa TARURA wilaya ya Tanganyika Mhandisi Nolasco Kamosho ametaja barabara zitakazojengwa na fedha hizo na zinatarajiwa kukamilika ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 4 mwaka huu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna barabara ya kwanza inaitwa Kakoso Road, ya pili inaitwa Ibenga Road, ya tatu inaitwa Kagorogoro Road, ya nne barabara ya kuingia na kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi mtendaji na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, na ya nne barabara ya Kaseta, na barabara nyingine ni barabara kutoka eneo la utawala kwenda kwenye eneo la wananchi. Mradi huu ulisainiwa, mkandarasi alianza kazi tarehe 29 mwezi wa 7 kwa mujibu wa mkataba na anatarajia kumaliza tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2025.
Akikagua ujenzi wa barabara hiyo, mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu amemtaka mkandarasi kuongeza kasi ya ujenzi wa barabara hiyo kutokana na umuhimu wake.
Tumeona mkandarasi yuko nyuma na 1% ya kazi. Jambo la kwanza tumtake sasa ajipange vizuri. Tumeona baadhi ya mitambo yake ndio ameleta leo baada ya kujua tunakuja kukagua. Tunataka kila mtambo ambao ameuplani kwenye kazi hii ufanye kazi kila siku. Hii barabara inaimarisha masuala ya kiutawala lakini pia ya kisiasa na ya kiuchumi katika maeneo ya Majalila. Majalila ni makao makuu ya wilaya. Majalila ni mji wa kiserikali, lakini Majalila tunataka uwe ni mji wa kibiashara. Sasa mji wa kibiashara sifa yake mojawapo ni kuwa na miundombinu ambayo inarahisisha biashara kwa wajasiriamali wadogo, kwa wajasiriamali wa kati na wakubwa.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya amewataka TARURA na mkandarasi kuhakikisha miundombinu ya maji na umeme isiharibiwe na kusababisha wananchi kukosa huduma kutokana na ujenzi wa barabara hiyo.
Waambie TARURA pamoja na mkandarasi wawasiliane na RUWASA, lakini pia na TANESCO kwamba hakuna miundombinu inaharibiwa bila kurekebishwa wakati kazi inafanyika. Tumeshatandaza mabomba ya maji hapa na mji una maji. Sasa tusipofanya hivyo, tukiyakata, maana yake tunaondoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo lazima tukikata hapo hapo instant tunafanya maboresho na marekebisho, lakini tupite tuangalie ramani wapi njia za maji zimefanya nini zimepita. Lakini tuwatake TARURA kusimamia viwango vya kazi hii. Sisi tutakagua kwa macho yetu, tutatoa maelekezo, lakini ubora na viwango ambavyo vimebainishwa kwenye mkataba TARURA visimamie na mkandarasi vitekeleze kikamilifu.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Majalila wameshukuru serikali kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo.
Tunashukuru sana namna gani kitongoji cha Masemba kinakuja kupata barabara zenye hadhi ya lami. Lakini pia hiki kitongoji cha Masemba ndicho kitongoji mama ambacho kimechukulia halmashauri nzima ya wilaya Tanganyika. Majengo mengi ya taasisi yote yako kitongoji cha Masemba. Kwa hiyo kwa mimi binafsi namshukuru Mheshimiwa Rais Namshukuru Mheshimiwa Kakoso, namshukuru sana Mheshimiwa Kibigasi, lakini pia kwa nafasi ya kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya namna gani anavyoipambania halmashauri ya wilaya Tanganyika.
Kutoka mkoani Katavi, naitwa Idi Mumba.
Namshukuru sana Idi Mumba kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Katavi. Mtazamaji, hivi sasa tunahitimisha kapu la habari kitaifa tukielekea huko mkoani Geita ambako timu ya management ya halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita imejengewa uwezo juu ya namna bora ya kusimamia mikataba kupitia mfumo wa kielektroniki wa manunuzi ya umma NeST. Saad Suleiman anakuja na undani wa taarifa hii.
Mafunzo hayo yaliyotolewa na wataalamu kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA ofisi kanda ya Ziwa yanakuja kufuatia mabadiliko ya sheria sura namba 410 na kanuni zake za mwaka 2024 zinatoa msisitizo wa matumizi ya NeST katika manunuzi ya umma.
Katika kuwapitisha wataalamu wa wilaya Nyang'hwale kwenye eneo hilo, tumejikita hususan kwenye eneo la usimamizi wa mikataba, kwa maana ya kwamba ndio hitaji lao la msingi, na kwamba tumeweza kuwapitisha kuanzia mwanzo kabisa kwamba mkataba unaandaliwaje, unawekewa vipengele gani vya muhimu ili uweze kutekelezeka, lakini vile vile tunaangalia namna ya kumanage zile aspect kama vile variation, labda kazi za nyongeza, au pale ambapo inahitajika kufanya maboresho kwenye mkataba ni hatua gani zitakiwa zifanyike.
Frank Hakika ni afisa ugani wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale amesema mafunzo hayo yanakwenda kutibu changamoto zilizokuwa zikijitokeza hapo awali kwenye utekelezaji wa majukumu yao, hususan katika usimamizi wa mikataba.
Baada ya mafunzo haya imetujengea uwezo sisi kama wataalamu kuweza kutambua hususani katika usimamizi wa mikataba, sio swala la jukumu la idara ya ununuzi peke yake na uhandisi, kwamba ni sehemu jumuishi ya idara zote zinazohusika katika miradi, na hususan tumejengewa ujuzi katika eneo tofauti tofauti katika upande wa usimamizi wa mikataba, na imekuwa sisi chachu kuweza kupunguza hoja za ukaguzi.
Kwa upande wake, mkaguzi wa ndani wa halmashauri hiyo Prosper Luasha amesema mafunzo hayo yalikuwa ni hitajio la msingi katika kukabiliana na changamoto zilizokuwepo katika kufunga na usimamizi wa mikataba kwenye miradi inayotekelezwa wilayani Nyang'hwale.
Na naamini kwa namna ambavyo jana tumepitishwa na wataalamu wabobezi kabisa kwenye eneo hili la manunuzi ya umma, kwa kweli litatujengea kwanza kujiamini katika kusimamia miradi, na actually ndio eneo la msingi sana na ndio nyaraka ya msingi sana katika utekelezaji wa miradi, sababu pia walituonyesha na tupitisha kwenye maeneo yote ya msingi kabisa, kuanzia kufunga mikataba na namna ya kuifunga mikataba na nyaraka gani za msingi zinapaswa kuwepo katika mikataba.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Geita iliyosimuliwa hapa studio naye Saad Suleiman, ndio mwisho wa kapu la habari kitaifa. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea nitakujuza tutakuwa na nani katika habari za kimataifa. Usibonyeze kitufe. Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami na kwa wewe ambaye unajiunga nami hivi sasa. Kipindi hewani ni Kapu la Habari. Hivi sasa ni wasaa wa habari za kimataifa kama zilivyoonekana al-akhi Abdul Hamid Shaaban.
Karibu mtazamaji wa Mahaasin TV katika habari za kimataifa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema atahudhuria mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika unaoanza siku ya Jumamosi, lakini hatoshiriki kikao juu ya mzozo unaoendelea mashariki mwa nchi yake. Taarifa ya ofisi ya Rais Tshisekedi imesema badala yake kiongozi huyo anakwenda nchini Ujerumani kushiriki kwenye mkutano wa usalama wa mjini Munich unaoanza leo Ijumaa hadi hapo kesho Jumamosi. Kulingana na taarifa hiyo, Tshisekedi atatumia fursa hiyo kuwasilisha ukweli kuhusu mzozo huo na kuomba ushirikiano zaidi wa jamii ya kimataifa katika kusaka suluhu na kuhitimisha shughuli za kijeshi kwenye eneo la Maziwa Makuu. Na Jumamosi hii atahudhuria mkutano huo wa Umoja wa Afrika kwa njia ya mtandao. Lakini Waziri Mkuu wa Kongo Judith Suminwa Tuluka atashiriki kikao cha Baraza la Amani la Usalama kinachoanza leo Ijumaa. Kwingineko, bado kunashuhudiwa hali ya wasiwasi kuhusu kuendelea kutekelezwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza baada ya Israel na Hamas kutishia kujiondoa kwenye mpango huo. Baada ya siku kadhaa za sintofahamu kuhusu hatima ya mateka hao watatu wanaotakiwa kuachiwa mwishoni mwa juma hili kwa kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina, Hamas inatarajiwa leo kutangaza majina yao. Israel imetishia hapo jana kuyavunja makubaliano legelege ya kusitisha mapigano huko Gaza, ikisema Hamas inapaswa kuachia mateka watatu walio hai mwishoni mwa wiki hii, la sivyo wakabiliane na kuanzishwa tena vita huko Gaza, baada ya Hamas kutishia pia kujiondoa kwenye mkataba huo kwa madai kuwa Israel imekuwa ikiyakiuka. Kwa kiasi kikubwa makubaliano hayo ya kusitisha mapigano yaliyodumu kwa miezi 15 huko Gaza yamekuwa mashakani tangu Rais wa Marekani Donald Trump alipopendekeza kuwa nchi yake ingelichukua udhibiti wa Gaza na kuwahamisha Wapalestina milioni 2.4 na kuwapeleka katika mataifa ya Jordan na Misri, kauli iliyoibua ukosoaji mkubwa kote ulimwenguni. Vyanzo mbalimbali vimeeleza kuwa Saudi Arabia inaongoza juhudi za haraka za mataifa ya Kiarabu ili kuandaa mpango utakaoamua mustakabali wa Gaza ili kukabiliana na wazo la Trump. Rasimu ya mpango huo utakaojumuisha ujenzi mpya wa Gaza na kuitenga Hamas itajadiliwa katika mkutano unaotarajiwa kufanyika mwezi huu huko Riyadh. Na kwa kuhitimisha habari za kimataifa, mataifa ya Magharibi na Mashariki ya Kati yameahidi kusaidia kipindi cha mpito Syria baada ya kuanguka kwa utawala Bashar al-Assad nchini humo. Takriban nchi 20 zikiwemo Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Kanada na Japan zimeahidi kushirikiana kuhakikisha mpito wa Syria baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad unafanikiwa. Mkutano wa Paris umeahidi kuisaidia mamlaka mpya ya Syria katika mapambano dhidi ya ugaidi na msimamo mkali. Serikali mpya ya mpito inajaribu kushawishi mataifa ya Magharibi kulegeza vikwazo vilivyowekwa dhidi ya utawala wa Assad ili kusaidia katika ujenzi wa uchumi wa nchi hiyo baada ya vita vya miaka 14. Umoja wa Ulaya na Marekani tayari zimeanza kulegeza baadhi ya vikwazo hasa katika sekta ya nishati. Kuna mashaka miongoni mwa mataifa ya Magharibi kuhusu mwelekeo wa uongozi mpya wa Syria, hususan katika uhuru wa kidini, haki za wanawake na haki za jamii ya Wakurdi. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesisitiza kuwa ni muhimu kwa makundi yote kushirikishwa katika uongozi wa nchi hiyo. Abdul Hamid Shaaban, Mahaasin TV.
Nam, shukran sana Abdul Hamid Shaaban kwa taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijahitimisha, tupate miongoni mwa yale niliyokuwasilishia siku hii ya leo. Serikali ya wataka wafanyabiashara kutopandisha bei ya vyakula kiholela katika msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waislamu kitongoji cha Zoka wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani waomba kushikwa mkono katika ujenzi wa msikiti na madarasa. Na katika habari za kimataifa, hali ya wasiwasi yashuhudiwa kuendelea utekelezwaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza Baada ya Israel na Hamas kutishia kujiondoa kwenye mpango huo. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Siku na wakati mwingine kama huu, ulikuwa nami Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa tulikuwa naye Al-Akhi Abdul Hamid Shaaban. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na hivi sasa mtazamaji, tujiunge na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya wakati huu mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Mifumo pepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, hususan katika maeneo ya ukanda wote wa pwani wa bahari ya Hindi pamoja na ziwa Nyasa. Ilhali katika maeneo ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo machache hususan yale ya mkoa wa Kigoma pamoja na Katavi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi. Na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo machache ya mkoa wa Kagera, Geita, magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Na maeneo nyanda juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kwenye joto 34. Mkoa wa Dodoma tunatarajia mvua katika maeneo machache. Na mkoa wa Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo katika maeneo machache. Ilhali katika mkoa wa Kilimanjaro kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 34. Mkoa wa Mbeya tunatarajia mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na mkoa wa Morogoro kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 33 hadi 34. Na mkoa wa Arusha kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 28 hadi 29. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Qur'ani tukufu ndo mpango mzima. Ukitaka dunia shikamana na Qur'ani, na ukitaka akhera shikamana na Qur'ani. Ndiyo. Naam.
Samahani shekhe. Mimi nimeagizwa na babangu Nikatafute nitafute ikunyanyue au ikubwage. Kwa hiyo nikazurura we, nikazunguka we, nikazunguka vya kuzunguka mpaka nimetosha. Nikafika sehemu, nikafika katika meza ya wacheza bao, wanacheza draft. Nikasikia wanasema ikunyanyue ikubwage, kunyanyue kubwage. Mimi nikauliza, wakaniambia kunyanyue kubwage kura. Nikampelekea baba yangu, kilichonitokea.
She, baba yake huyo hapa ndo baba yangu mimi hapa.
Naam.
Kwa hiyo katutuma wote. Hiyo ikunyanyue au ikubwage.
Iko sawa.
Sasa mimi hapa katika mizululo yangu na kutaka kutoa sare na blow, nikapita sehemu kwenye chimba fukua, nikagaiwa tunguli, ndo nikaambiwa ndo ikunyanyue au ikubwage hii hapa.
Aha. Ikunyanyue ikubwage siyo bodaboda. Ikunyanyue ikubwage siyo bajaji. Ikunyanyue ikubwage siyo tunguri. Ikunyanyue ikubwage siyo kura. Ikunyanyue ikubwage ni Qur'ani tukufu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, hakika ya Allah atawanyanyua watu kupitia kitabu hiki, wayadau bihi akharin, na atawabwaga watu kupitia kitabu hiki. Hivyo basi tukutane katika uwanja wa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 insha Allah, ili Qur'ani tukufu ikatunyanyue, kwani Qur'ani tukufu ima ikunyanyue au ikubwage.